Ya kanisa la Lampshine.
Thank you for everyone.
Asante kwa ajili ya kila mmoja.
Thank you for the leaders.
Asante kwa viongozi.
Thank you for the pastors.
Asante kwa wachungaji.
Thank you for the ushers.
Asante kwa wahudumu.
Thank you for the interpreter.
Asante kwa wakalimani.
Father, we thank you for the praise and worship team.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya timu ya kusifu na kuabudu, kwa idara ya mawasiliano.
Thank you for the media team. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for everything.
Asante kwa ajili ya kila kitu.
Thank you for church administration.
Asante kwa uongozi wa kanisa.
Thank you for treasury department. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote.
Ebenezer, we have seen you.
Ebeneza, tumekuona.
Thus far you have helped us.
Hata sasa umetusaidia.
Oh God, we come to you with thanksgiving.
Baba, tunakuja kwako tukishukrani.
We say thank you.
Tunasema asante.
Father, I thank you for the salvation, for the soul you have saved through this church.
Baba, ninakushukuru kwa wokovu, kwa nafsi ambazo umeziokoa kupitia kanisa hili, kwa watu ambao umewabadilisha kupitia kanisa hili.
Father, for the people you have transformed through this church. Father, we thank you for the deliverance.
Baba, tunakushukuru kwa ukombozi.
Father, we thank you for healing.
Baba, tunakushukuru kwa uponyaji.
We thank you, Father, for breakthrough.
Tunakushukuru Baba kwa mipenyo.
Oh Lord, we thank you.
Ndiyo Bwana, tunakushukuru.
Thank you for our jobs.
Asante kwa kazi zetu, asante kwa masomo yetu, asante kwa biashara zetu, asante kwa familia zetu, asante kwa mahusiano yetu, kwa ndoa zetu na kila kitu, kwa ajili ya watoto wetu.
Thank you for our studies. Thank you for our businesses. Thank you for our families. Thank you for our relationships, our marriages, and everything. For our children. We thank you for new babies in this family.
Asante kwa watoto wapya ambao wamezaliwa.
Father, we have all the reason, a thousand and a thousand, to say thank you.
Baba, tunazo kila sababu, maelfu na maelfu ya sababu kusema asante, na tuko hapa asubuhi ya leo kukusema asante kwa sababu unastahili, kwa sababu Baba, kama si wewe tungekuwa wapi?
And we are here this morning, Lord, to say thank you, Lord, because you deserve. Because, Father, if it was not you, where will we be? We say thank you in the mighty name of Jesus.
Tunasema asante katika jina kuu la Yesu, amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning, God has given us a wonderful message.
Na asubuhi ya leo Mungu ametupa ujumbe mzuri sana
It's about the power of thanksgiving.
ambayo inahusiana na nguvu ya shukrani.
The power of thanksgiving.
Nguvu ya kutoa shukrani.
Yes, the power of thanksgiving.
Nguvu ya kutoa shukrani.
Open with me Psalm 100.
Fungua pamoja nami Zaburi ya 100.
Psalm 100.
Zaburi sura ile ya 100.
And we will read the whole chapter because it has only 5 verses.
Na tutasoma sura yote kwa sababu ina mistari mitano tu.
I'll read.
Nitasoma.
Shout for the joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful song. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise him. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyiwani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Amen.
Amen.
The book of Psalm is the book of songs.
Kitabu cha Zaburi ni kitabu cha nyimbo au mashairi.
And in Hebrew Bible,
Na kwa Biblia ile ya Kiyahudi,
the book of Psalm in Hebrew is Tehillim.
kitabu hiki kwa Kiyahudi ni Tehillim, ambayo maana yake ni sifa.
Tehillim, which means praises. It is a book of praises, though sometimes it is written out of deep despair and questioning.
Ni kitabu cha sifa, lakini wakati mwingine kimeandikwa kutokana na maswali au ile kukosa kushuka moyo.
It is also a book of prayer.
Lakini pia ni kitabu cha maombi,
And some scholars categorize it in several categories.
na baadhi ya wasomi wamekiweka katika makundi kadhaa.
I As hymns,
Wamekiweka kwenye kikundi cha nyimbo,
lament, ombolezo.
maombolezo
Yeah, which includes expression of sadness to God or to God's enemies.
ambayo ni kuonyesha hisia za unyonge kwa Mungu au kwa maadui wa Mungu.
Royal praises,
Sifa za kifalme
yeah, which is performed in the presence of kings.
ambazo zilikuwa zinaonyeshwa mbele ya mfalme.
It is also, we have wisdom psalms,
Lakini pia tunazo zaburi za hekima
and we have also some regarding the stories of the nation of Israel,
na pia tuna zaburi zinazohusiana na habari za taifa la Israel.
and you have thanksgiving psalms.
Lakini pia tunazo zaburi za shukrani.
And Psalm 100 fall in the category of thanksgiving psalm.
Na Zaburi ya 100 inaangukia chini ya zile zaburi za shukrani.
And many Bible scholars ascribe Psalm 100 to David.
Na wasomi wengi wa Biblia wanasema Zaburi hii ya 100 imeandikwa na Mfalme Daudi.
Very likely it is one of his hymns of a sacrificial giving, thanksgiving.
Inasemekana kwamba itakuwa ni mojawapo ya zaburi zake za kutoa sadaka ya kutoa shukrani.
And this Psalm 100 is part of a psalm known in Hebrew as Yahweh Malak.
Na zaburi hii ni sehemu ya zaburi katika Kiyahudi inayoitwa Yahweh Malak.
The Lord reigned.
Mungu ametawala.
Yeah, there is a collection of the Lord reign, Yahweh Malak, in Psalm, from Psalm 93 to Psalm 100. They are grouped as a Yahweh Malak, the Lord reigns.
Zaburi hizi za Yahweh Malak, yani Mungu ametawala, ni kutoka ile ya 93 mpaka ya 100.
Yeah, in these Psalms,
Katika zaburi hizi
Israel, they are reminded
Israeli inakumbushwa
that the Lord reigns
kwamba Bwana anatawala
despite the circumstances.
pasipo kujali hali halisi.
The Lord reigns.
Mungu Bwana anatawala.
When I started my journey in salvation,
Nilipoanza safari yangu ya wokovu,
I joined Pentecostal churches,
nilikuwa nafurahia makanisa ya Kipentekoste,
especially those with the English translation.
hasa yale ambayo yalikuwa na tafsiri kwa Kiingereza.
And one of the song that I liked most those days,
Na mojawapo ya nyimbo ambazo nilikuwa nazipenda sana enzi zile,
I don't know if you have, you new young generation, you know about it.
sijui kama nyinyi kizazi cha sasa mnazifahamu,
There's this song, The Lord Reign. Do you know the song? Oh my God.
tumetoka patupu pasta.
Eh? The Lord, let me sing first. The Lord reign. Maybe Pastor Henry knows it. The Lord reign. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad, because the Lord God reigns. So you don't know about the song. Oh. Okay. So this Psalm 100 is belong to a group of Let the Lord Reign collection.
Na kwa hiyo Zaburi hii ya 100 ipo katika kundi lile la zile zaburi za Bwana anatawala.
And the purpose of Psalm 100,
Na kusudi la Zaburi hii ya 100
it is to give, it is for giving grateful praises.
ni kwa ajili ya kutoa sifa za shukrani.
And in this psalm,
Na katika Zaburi hii
we can find 6 instructions
tunakutana na maelekezo 6
of praising God.
ya kumsifu Mungu.
First, you can see it in verse 1.
Maelekezo ya kwanza tunayaona katika ule mstari wa kwanza.
Shout.
Anasema, mfanyieni Bwana shangwe, piga kelele.
Shout. So Israel is called
Kwa hiyo Israeli inaitwa
to shout for the joy
kupiga kelele kwa furaha
to the God of the covenant.
kwa Mungu wa maagano,
And the whole earth is called.
na dunia yote inaitwa,
You and me, we are called
wewe pamoja na mimi tunaitwa
to shout for the joy
kupiga
Are joining Israel in this proclamation of shouting for the joy.
Tunaungana na Israeli katika kutangaza huku ya kelele ya furaha.
And this shout is not like this.
Na kelele hii sio ya
Hallelujah. We are shouting.
kwa nguvu.
We are called to shout.
Tumeitwa kupiga kelele.
Don't hold anything.
Usijizuie na chochote.
Yes, we are coming before our God. We are shouting.
Tunakuja mbele za Mungu, tunapiga kelele.
People from all the earth,
Watu kutoka katika dunia yote wakipiga kelele.
shout. Raise the roof of your praise.
Aya, ikifikia mpaka kwenye paa la nyumba yako,
Raise your voice to God.
inua sauti yako kwa Mungu.
Yahweh Malak, the Lord reign.
Yahweh Malak, Bwana anatawala.
Hallelujah.
Haleluya.
Shout.
Piga kelele.
The other people, when we are praising and shouting and dancing,
Wakati wengine tunaimba, tunasifu, tunapiga kelele,
you find others like this.
unakuta wengine wako kinyonge namna hiyo,
They are looking to the left,
wanaenda kushoto, wanaenda kulia, kushoto, kulia.
to the right. When they see somebody dancing like this,
Wakimwona mtu anacheza kwa nguvu namna hiyo, wanamshangaa huyu naye.
these people. But we are called to shout, to shout before our God.
Lakini tumeitwa kupiga kelele, kupiga kelele mbele za Mungu wetu.
That is a command, that is an instruction of praise that is given in Psalm 100.
Hiyo ni amri, hayo ni maelekezo ambayo tumepewa katika Zaburi ya 100.
The second thing, the second instruction of praise
Maelekezo ya pili
is to worship God.
ni kumwabudu Mungu.
To worship God.
Ni kumwabudu Mungu.
I think we all know
Nadhani wote tunajua
worship is not a slow music,
kuabudu sio mziki wa taratibu,
but worship
lakini kuabudu
is the art of losing yourself.
ni ile hali ya kujipoteza wewe mwenyewe.
Yes, I like that translation. The art of losing yourself.
Ni ile hali ya kujipoteza wewe
Yes, in adoration of your God.
katika kumhusudu Mungu wako.
It gets to heart of who you are.
Inaenda kwenye ule moyo wako, ndani kabisa ya moyo wako ya wewe ni nani.
You worship God because of they were defeated by their enemies or they have win. They should worship their Lord.
Na pale walipokuwa wameshindwa au wameshinda, bado walipaswa kumwabudu Mungu.
We are all called to worship Lord
Wote tumeitwa kumwabudu Bwana
and make a worship our lifestyle.
na kuifanya ibada kuwa sehemu ya maisha yetu,
To surrender every part of our lives to God.
kusalimu kila sehemu ya maisha yetu kwa Mungu,
To let God take control of our lives.
kumwacha Mungu achukue hatamu kwenye maisha yetu.
Yes, we say, God, somebody told me,
Unasema Mungu, kuna mtu aliniambia
you should take yourself in the offering basket.
unabidi ujipeleke kwenye kikapu cha sadaka,
Yes, you surrender everything.
unasalimu kila kitu.
God, I'm yours. I think there is that song, and that is current in this generation. I'm yours, I'm yours forever. Okay. For who sang that song? McDowell. Oh, yeah, McDowell. That's my brother.
Ndugu yangu kabisa, kutoka kwa mama mwingine.
From another mother. Hallelujah.
Haleluya.
Third instruction.
Maelekezo ya tatu
Come.
anasema njoo.
In the last part of second verse.
Sehemu ya mwisho ya mstari wa pili anasema njooni.
Come. You are invited to approach God with joyful song.
Umekaribishwa kuja kwa Mungu kwa nyimbo za furaha, za shangwe.
You are invited to come before God
Umekaribishwa kuja mbele za Mungu kwa ibada
with worship and not with fear.
na sio kwa hofu.
You know, there are other people, they are afraid to go before God
Unajua kuna watu wengine wanaogopa kwenda mbele za Mungu
because they don't have a relationship with God.
kwa sababu hawana mahusiano na Mungu.
They think God is very far
Wanadhani Mungu yuko mbali sana
and he is very big, that's in a way that they don't deserve to go before him.
na ni mkubwa sana kiasi kwamba hawastahili mbele zake.
But we are called to come near him with our worship, with our praise.
Lakini tumeitwa kuja karibu na yeye kwa ibada zetu na kwa sifa zetu.
Fourth instruction, know that the Lord is God.
Maelekezo ya nne, jua kwamba Bwana ni Mungu.
This is a structural and theological part of this Psalm 100.
Hii ni sehemu ya mfumo wa hii Zaburi ya 100.
It is the heart of Psalm 100.
Ni moyo wa hii Zaburi ya 100.
Because you have to know who you are worshiping, who you are praising, who you are thanking.
Kwa sababu lazima ujue unayemwabudu, unayemshukuru, unayemtukuza,
Yes. And you come to him with complete devotion and worship.
na unakuja kwake kwa kujikita na ibada.
And fifth instruction,
Maelekezo ya tano,
enter his gates.
ingia malango yake.
In verse 4, it says, enter his gate with thanksgiving and his courts with praises. With praise.
Anasema katika mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Those days in Israel,
Katika siku zile kule Israeli,
it was only Israel that were allowed to enter into the temple.
ni Wanaisraeli tu ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika hekalu.
But in this verse,
Lakini katika mstari huu
Israel are called to enter into the temple.
Israeli wanaitwa kuingia kwenye hekalu,
Now, Israelites also are called to enter into the temple.
na Israeli wanaitwa kuingia katika hekalu,
But not only in the temple,
lakini sio tu kwenye hekalu,
but also in the presence of God, in his courts.
na pia katika uwepo wake katika nyua zake.
So it means we have access
Inamaanisha tunayo ruhusa ya kwenda mbele za Mungu na kumwabudu na kumsifu.
to go before God and worship him and praise him. All people from all nations,
Watu wote kutoka mataifa yote tunayo nafasi.
you have access. So enter there.
Kwa hiyo ingia,
Come before his presence.
njoo mbele ya uwepo wake.
And last instruction, give thanks.
Na maelekezo ya mwisho inasema toa shukrani.
Yes, you have to thank God.
Unatakiwa kumshukuru Mungu.
God has taken you this far,
Mungu amekuleta mbali namna hii,
from January to December.
kutoka Januari hadi Disemba.
Many things has happened, but here you are.
Mambo mengi yametokea, lakini wewe uko hapa.
You have all the reason to thank God.
Unayo kila sababu ya Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We are living in the world of ungrateful people,
Tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao hawana shukrani, hasa utamaduni wetu.
especially our culture. Many people are ungrateful.
Watu wengi hawana shukrani.
They wish they could get, they think the grass is green in the other side.
Wanadhani nyasi ni kijani zaidi upande wa pili.
So sometimes we are tempted
Na wakati mwingine tunajaribiwa kumwangalia jirani yetu,
to look to our neighbors. Why we don't have this?
mbona mimi sina hiki?
Why my TV is small?
Mbona mimi TV yangu ni ndogo?
Why I don't have many shoes like sister so-and-so?
Mbona sina viatu vingi kama dada fulani?
Why my GPA is this, this?
Ndio maana kwa nini GPA yangu iko hivi na hivi?
So people, they are ungrateful.
Kwa hiyo watu hawana shukrani.
While you are looking at the GPA of the other fellow,
Wakati unaangalia GPA ya mtu mwingine,
there is someone here who he wished he could go to school,
kuna mtu yuko hapa ambaye anatamani angeweza kwenda shule lakini hawezi.
but he couldn't. And you are here, ungrateful because of GPA.
Lakini wewe uko hapa hauna shukrani kwa sababu ya GPA.
May God help us to be grateful with everything, with the lowest GPA, with many supplementary.
Mungu atusaidie kuwa na shukrani kwa ajili ya kila kitu. Kwa GPA ya chini, tukiwa na sapu nyingi, angalau umevuka.
At least you have crossed. But this church, because we are praying every day, we want people to be the heads and not the tail.
Lakini hili kanisa, kwa sababu tunaomba kila siku, tunataka watu wa vichwa na sio mikia.
Hallelujah.
Haleluya!
Lampshiners, we are the head and not the tail.
Sisi ni vichwa na sio mikia.
So, we are chasing out all supplementary and discontinuation.
Kwa hiyo tunazifukuza sapu na disco zote,
It shall not be the part of this church.
haitakuwa Ya watu wa kanisa hili katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. If you have supplementary last year,
Kama ulikuwa na supplementary mwaka uliopita, mwaka huu, mwaka ujao, kuanzia kesho,
this year, next year, from tomorrow, it is not allowed to follow you.
haitakiwi kukufuata kwa chochote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it.
Pokea, ipokee.
Receive it. Because that was not part of my preaching, so that the Holy Spirit is speaking.
Hiyo haikuwa sehemu ya mahubiri, Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
So we should be grateful.
Kwa hiyo lazima tuwe na shukrani kwa kazi zetu.
Grateful for our jobs. Many people are unhappy with their jobs. Many people are unhappy with their job.
Watu wengi hawana furaha na ajira zao, hawana shukrani.
Ungrateful.
Bwana, hiyo nayo kazi basi.
Is that a job? People, they have job.
Watu wana kazi bwana, mimi nawakilisha tu, nasindikiza.
Me, I'm just representing. Hallelujah.
Haleluya!
But there are people out there.
Lakini kuna watu wako hapo nje
They have searched for the job for more than 7 years.
wamekuwa wakitafuta ajira zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka 10,
More than 10 years. Not only job searching, even to be called in the interview.
na sio tu kutafuta kazi, hata kuitwa kwenye usaili.
They don't know what the interview room look like.
Hawajui chumba cha usaili kinafananaje.
There are people out there, I'm telling you.
Kuna watu wako huko nje nakwambia, wengi sana,
A lot of people. But you have your job.
lakini wewe unayo kazi, unailalamikia hii nayo ni kazi.
Say, this is a job. We are just, tunasukuma tu siku, eh?
Siku ziende.
We are called to be grateful.
Tumeitwa kuwa na shukrani.
Psalm 100,
Zaburi ya 100 inatukumbusha kuwa na shukrani, kumshukuru Bwana
it is reminding us to be grateful, to thank the Lord, even in the middle of challenges, even in the middle of difficulties, even when you don't understand what is going on in your life.
hata katikati ya changamoto, hata katikati ya mambo magumu, hata pale ambapo huelewi nini kinaendelea kwenye maisha yako.
You have many questions that don't have answers.
Una maswali mengi yasiyo na majibu.
We are called to thank the Lord.
Tumeitwa kumshukuru Bwana.
We have a role model,
Tunaye mtu wa mfano ya Ayubu.
Job. It reaches a point in Job 2:10,
Inafika wakati katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 10 anasema, Ayubu sura ya 2 mstari wa 10 anasema,
he said, Job 2:10 says, he replied one of his friends and said,
alikuwa akimjibu mmoja ya marafiki zake akasema,
you are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble? In all this, Job did not sin in what he said.
lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
We should thank God for every circumstance in our lives.
Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hali yoyote ile katika maisha yetu.
To accept all good and bad.
Kumshukuru kwa mema na mabaya.
In 1 Thessalonians 5:18,
Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18,
1 Thessalonians 5:18,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema,
it says, give thanks in all circumstances,
anasema shukuruni kwa kila jambo,
for this is the God will for you in Christ Jesus.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
So when you cry,
Kwa hiyo unapolia mshukuru Mungu.
thank the Lord. When you are happy,
Unapokuwa na furaha mshukuru Mungu.
thank the Lord. When you are up there in the mountain,
Ukiwa juu kule mlimani mshukuru Bwana.
thank the Lord. When you are in the valley, thank the Lord.
Wakati ukiwa kwenye bonde mshukuru Bwana,
Because God in the mountain,
kwa sababu Mungu wa mlimani
in the Lord in the valley.
ndio Bwana wa bondeni.
Yes. Yes.
Ndio tunapaswa kumshukuru Bwana.
We should thank the Lord. We have all the reason.
Tunazo kila sababu.
I know you had your 2024, 2023 goals.
Najua ulikuwa na malengo yako ya mwaka huu 2023.
Maybe things didn't go your way.
Pengine hivyo vitu havikuenda sawa sawa na mipango yako.
Others, they wish they could have their spouse,
Wengine walitamani wangekuwa na wenza sasa, wengine watoto,
other babies, other change, promotion or new jobs.
wengine kupanda cheo au kubadilisha ajira.
But we should thank the Lord even for everything.
Tunapaswa kumshukuru Bwana kwa ajili ya kila kitu.
When you thank God, When you are in difficulties,
Unapokuwa katika majira magumu,
it gives you peace.
inakupa amani.
Hope. Praise God in difficult times.
Lakini ukimsifu Mungu katika nyakati ngumu,
It moves your focus from yourself to God.
inatoa mkazo kutoka kwako wewe mwenyewe na kumwelekea Mungu.
Because you are worshiping God. Lord, I thank you. Even in this, I trust you. Lord, I love you. Lord, I thank you because you are allowed. Lord, I thank you. So it moves your focus from yourself to Lord.
Kwa hiyo inatoa mkazo kutoka kwako wewe mwenyewe na kumtazama Mungu sasa.
The word of God in Psalm 42:11 says,
Neno la Mungu katika Zaburi ya 42 mstari wa 11 linasema, Zaburi ya 42:11,
Psalm 42:11, why am I so depressed? Why this turmoil within me? Put your hope in God, for I will still praise him, my Savior and my God.
nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
I heard a certain preacher says,
Nilimsikia mhubiri mmoja akisema,
don't gaze at your problems,
usitazame matatizo yako,
gaze at God
mtazame Mungu,
and glancing at our problems.
na badala yake yaangalie kwa namna ya mara kidogo tu matatizo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When you worship God when you are going through difficult time,
Unapomwabudu Mungu wakati unapitia nyakati ngumu,
it helps you to make God your control.
inampa Mungu nafasi ya kuongoza kile kinachoendelea,
And it reminds you that God is in control.
na inakukumbusha kwamba Mungu bado anatawala.
And also it helps you to depend on God.
Lakini pia inakusaidia kumtegemea Mungu.
Psalm 56,
Zaburi ya 46
verse 3 to 4.
mstari wa 3 mpaka wa 4.
Psalm 56,
Zaburi 56 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema,
verse 3 to 4. It says, when I'm afraid, I put my trust in you. In God, whose word I praise. In God I have put my trust. I shall not be afraid. What can mere men do to me?
siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa maana kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
So, when you are going through difficulties,
Kwa hiyo unapopitia magumu,
we should praise the Lord.
unapaswa kumsifu Mungu.
It will help you to depend on God.
Itakusaidia kumtegemea Mungu.
Now, let us see.
Sasa tuangalie
Why should we thank the Lord?
kwa nini umshukuru Mungu.
It is the end of 2023.
Ni mwisho wa 2023 na uko hapa
And you are here. You have searched for job left and right, center.
umetafuta ajira kushoto na kulia,
And the pastor is here telling you you should thank the Lord.
na mchungaji yuko hapa anakuambia umshukuru Mungu.
Maybe you are looking to your neighbor.
Pengine unamwangalia jirani,
Maybe pastor is speaking to my neighbor and not me.
labda mchungaji anazungumza na jirani na si mimi,
Because when I look in my life,
kwa sababu nikiangalia maisha yangu
it's like there is nothing to thank God about.
ni kana kwamba hakuna cha kumshukuru Mungu nacho.
But we have to thank God.
Lakini tunapaswa kumshukuru Mungu.
We have to thank God.
Tunapaswa kumshukuru Mungu.
And these are the reason why we should thank the Lord.
Na hizi ndio sababu kwa nini tumshukuru Mungu.
First, because of his love endures forever.
Ya kwanza, kwa sababu upendo wake wadumu milele.
His love endures forever.
Upendo wake unadumu milele.
You see it in verse 5, Psalm 105.
Utaona katika ule mstari wa 5 ile Zaburi ya 100,
His love endures forever.
upendo wake wadumu milele.
The word of God in 1 John 4:8,
Neno la Mungu katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 inasema,
it says, whoever does not love does not know God, but because God is love.
yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
God is love.
Mungu ni upendo.
So this is the number one reason we should thank the Lord.
Na hiyo ni sababu namba 1 kwa nini tumshukuru Mungu.
Because God is love.
Kwa sababu Mungu ni upendo.
And his love endures forever.
Na upendo wake unadumu
And he worth our praise and he worth our thanksgiving.
Na anastahili sifa zetu na shukrani zetu.
God loved us so much.
Mungu anatupenda sana,
He gave his only begotten Son
akamtoa mwanaye wa pekee
to be atoning sacrifice for our sins.
ili atolewe kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu.
In 1 John 4:19,
Katika
1 John
Yohana wa kwanza
chapter 4 verse 19,
sura ya 4 mstari wa 19,
it says, "We love because he first loved us."
inasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
God loved us first.
Mungu alitupenda kwanza sisi.
It is God who loved you first.
Ni Mungu ndiye aliyekupenda wewe kwanza.
Even when we rejected him,
Hata pale ulipomkataa, alionyesha upendo wake kwetu.
he showed his love to us. Do you know anyone in this world who loved all the people of the earth?
Unamjua mtu yoyote duniani ambaye anawapenda watu wote duniani?
Anyone? Any celebrity?
Mtu yoyote maarufu,
Any celebrity on the Instagram that you know he loved all the people of the earth? Any bishop?
askofu yoyote ambaye anapenda watu wote duniani,
Any chief prophet? Eh? That love all the people of the earth.
nabii yoyote mkuu ambaye anapenda watu wote dunia nzima?
Only God.
Ni Mungu peke yake.
He loved the sinners.
Alipenda wenye dhambi,
He loved the righteous.
alipenda wenye haki,
People who rejected him.
watu ambao walimkataa.
Remember yourself before you receive Christ in your life,
Jikumbuke wewe mwenyewe kabla haujampokea Kristo maishani mwako,
how you rejected salvation, how you rejected God, how you rejected the things of God.
jinsi ulivyoukataa wokovu, jinsi ulivyomkataa Mungu, jinsi ulivyokataa mambo ya Mungu, lakini Mungu bado alikupenda.
But still God, he loved you. In John 3:16, the famous verse,
Yohana ile ya sura ya 3 mstari wa 16, mstari unaojulikana, nasema kwa maana Bwana aliupenda ulimwengu
said, "For the God so loved the world that he gave his one and only Son, the begotten Son,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
that whoever believes in him
ili yeyote atakayemwamini
shall not perish but have eternal life."
asipotee bali awe na uzima wa milele.
This is the big love.
Huu ni upendo mkubwa sana.
Maybe you don't have shoes.
Pengine hauna viatu,
Maybe you have school fees.
pengine hauna ada,
You don't know what you are going to eat this afternoon.
hujui utakula nini mchana wa leo,
You don't know what will happen tomorrow.
hujui nini kitatokea kesho,
You are looking for the rent.
unatafuta kodi,
You don't know if your children will go to school or not
hujui kama watoto wataenda shule au la kwa sababu ya ada,
because of school fees. But you can thank the Lord because of his love. That is enough.
lakini unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Hilo linatosha,
Because of his love endures forever.
kwa sababu upendo wake unadumu milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 12:1 says,
Isaya
12, chapter 1, verse 1.
sura ya 12 mstari ule wa kwanza inasema,
It says, "I will praise you, Lord. Although you were angry with me, your anger has turned away and you have comforted me."
na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo.
God loves us.
Mungu anatupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
So we should thank the Lord.
Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu.
Second reason to thank the Lord,
Sababu ya pili ya kumshukuru Mungu,
because the Lord is good.
kwa sababu Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
That's why we should bring praises and thanksgiving to him.
Na ndio maana lazima tumletee sifa na shukrani.
Those times in Israel,
Nyakati zile kule Israeli
there were other gods with small g.
kulikuwa kuna wale miungu wadogo, lakini hawa miungu hawakuwa wema, hawakuwa na upendo, hawakuwa wenye ukarimu.
But these gods, they were not good, they were not loving, they were not kind. But God of Israel is good.
Lakini Mungu wa Israeli ni mwema.
Take example of King David.
Chukua mfano wa Mfalme Daudi.
David was a young boy,
Alikuwa ni kijana mdogo,
no title, no name.
hana jina, hana cheo.
Even his father
Hata baba
Him
Alimpotezea.
when Samuel visited his house
Na pale Samueli alipotembelea nyumba yake ili kumpaka mafuta mfalme,
to anoint the king, his father and his relative didn't remember that there's somebody called David.
baba yake na ndugu zake hawakukumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Daudi.
But this good God,
Lakini huyu Mungu mwema akamwambia Samueli, mimi si kama mwanadamu, hakuna mfalme hapa.
he told Samuel, "I'm not like human being. There is no king here. Please tell Jesse
Tafadhali mwambie Yese
to bring another child."
amlete mtoto wake mwingine.
Sorry, sir, do you have another child?
Samahani mzee, una kijana mwingine?
Oh,
Yule
David, please, Eliab, go and call David.
Daudi. Tafadhali Eliabu kamuite Daudi.
He's a sheep tender. Please bring him here.
Tafadhali mlete hapa.
God is good.
Mungu ni mwema.
Your family member can forget you.
Wanafamilia wanaweza kukusahau.
Sometimes they can hold meeting
Wakati mwingine wanaweza wakafanya vikao na wakakusahau
and forget you. Because they see you don't have any contribution.
kwa sababu wanaona hauna mchango wowote.
Because you don't have bouquet.
Kwa mfano, kwa sababu hauna pesa.
This is very common to somewhere I know.
Hii ni kitu ambacho kinajulikana sana mahali fulani.
People with money are mostly respected.
Watu wenye pesa ndio wanaoheshimiwa zaidi,
And the elders, they greet people, the young boy with.
na watu wazima wanawasalimia vijana wenye pesa.
It is very dangerous.
Ni hatari sana.
But they can forget you.
Na wanaweza kukusahau
Yeah, even at your workplace.
hata kule kazini, watu wanaweza kukusahau shuleni, wanaweza kukusahau.
People can forget you. At school, they can forget you. But this good Lord can say, hey, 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 hey.
Lakini huyu Mungu mwema
Go and call him or her.
anaweza kusema tafadhali mwite fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen the goodness of God over David.
Nimeona wema wa Mungu kupitia Daudi.
He's a young boy.
Kama kijana mdogo
He was anointed to be king of Israel.
alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli.
And God empowered him and he killed giant Goliath.
Na Mungu akamwezesha akamuua jitu kubwa Goliati.
And when King Saul wanted, David has many enemies.
Daudi ana maadui wengi.
His kingdom has many enemies.
Ufalme wake ulikuwa na maadui wengi.
But God, because of his goodness, he established his kingdom.
Lakini Mungu kwa sababu ya wema wake aliuinua ufalme wake.
God is still good in our generation.
Mungu bado ni mwema katika kizazi chetu.
Tell your neighbor, God is still good.
Mwambie jirani yako Mungu bado ni mwema.
In 2023, we have seen his goodness.
2023 tumeona wema wake.
We have seen.
Tumeona
And we can sing.
na tunaweza kuimba.
Ni 1 verse 45.
Yoshua 21 mstari wa 45 inasema,
It says, not one of all the Lord's good promises to Israel failed. Everyone was fulfilled.
halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote.
Not one of all the Lord's good promises to Israel failed.
Hata moja ya zile ahadi njema kutoka kwa Mungu ambazo zilishindwa.
God fulfilled all promises.
Mungu alitimiza ahadi zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Before they enter into promised land,
Kabla hawajaingia nchi ya ahadi,
God promised them a lot of things.
Mungu aliwaahidi vitu vingi,
Good things that he will do to them.
vitu vyema kwao.
You can see it in Deuteronomy.
Unaweza kuona katika Kumbukumbu la Torati aliwaambia katika nchi ile
He told them, in that land, I will give you the house, full furnished house that you have not built.
nitawapa nyumba ambazo hamkuzijenga nyinyi,
I will give you vineyard.
nitawapa mashamba,
I will give you honey and milk.
nitawapa asali na maziwa.
When we are told in Joshua,
Na tunaambiwa katika hiyo Yoshua,
every promise
kila ahadi ilitimizwa.
was fulfilled. So it means what God has promised you,
Kwa hiyo inamaanisha kile ambacho Mungu amekuahidi atatimiza,
he will do it because he is faithful.
kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya!
So that's why you have to thank him,
Na ndio maana unatakiwa kumshukuru
because he is faithful.
kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Maybe you have not seen the promises, but Your naked eyes.
Pengine haujaziona bado zile ahadi kwa macho yako.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Maybe you have not seen anything.
Pengine haujaona chochote.
God seems silence.
Mungu inaonekana yuko kimya.
You know, there are some times
Unajua kuna wakati mwingine
it's like God is silence.
ni kana kwamba Mungu yuko kimya,
He is not saying anything.
hasemi chochote, lakini nakwambia
But I'm telling you, in the middle of the silence, God is doing something.
katikati ya huo ukimya wake Mungu anafanya kitu.
God is up to something.
Mungu kuna kitu anafanya katikati ya ule ukimya, anafanyia kazi, anafanyia kazi, anafanya kitu.
In the middle of the silence, He's working. He's working. He is doing something. Don't give up.
Usikate tamaa, yeye ni mwaminifu.
He is faithful. Hallelujah.
Haleluya, msifu yeye,
Praise Him. Give Him a great praise.
mpe sifa kuu, piga kelele kwa furaha, kwa sababu hivi karibuni
Shout for joy. Because soon you will see the goodness of God.
utauona wema wa Mungu, utauona uaminifu wake na utaimba.
You will see His faithfulness. And you will sing, "Great are thy faithfulness. Great thy faithfulness." I sent this song in the WhatsApp group this morning.
Nimetuma wimbo huu kwenye grupu la WhatsApp asubuhi.
Let us sing the chorus.
Tuimbe ile kiitikio.
Great thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed. And where are singers?
Waimbaji mko wapi?
Great is thy faithfulness. Who is leading us?
Nani anatuongoza?
Linda. Great thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. I become Mr. Bean. Great are thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Hallelujah, hallelujah. He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
Hallelujah. The fourth reason why we should thank the Lord, because
Haleluya. Sababu ya nne,
he never changes.
kwa sababu yeye habadiliki kamwe.
Tell your neighbor, God never changes.
Mwambie jirani yako, Mungu habadiliki kamwe, habadiliki kamwe.
He never changes. Read Hebrews 13 verse 8.
Soma Waebrania sura ile ya 13,
Hebrews 13:8.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 8.
It says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
God never changes.
Mungu habadiliki kamwe.
He's the same.
Yeye ni yeye yule.
He continues to love you today, tomorrow, and forever.
Ataendelea kukupenda leo, kesho na hata milele.
He will forgive you today, tomorrow, and forever.
Atakusamehe leo, kesho na hata milele.
He protects you today, tomorrow, and forever.
Atakulinda leo, kesho na hata milele.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
God is not like us fickle humans.
Mungu sio kama sisi wanadamu,
Fickle humans. Have you ever met fickle people?
wanadamu wadhaifu.
Fickle people are someone who is not consistent or loyal in their affection and allegiances.
Watu vigeugeu.
God is not fickle.
Mungu sio kigeugeu.
Huh? You know fickle people,
Unajua watu ambao ni vigeugeu
they change their mind frequently.
wanabadilisha mtazamo wao wakati wowote.
Today they love you.
Leo wanakupenda, kesho wamebadilika.
Tomorrow they have changed. Today, Saul, King Saul, he gave David the armors
Leo kwa hiyo Mfalme Sauli alimpa Daudi, akampa zile silaha
to fight King Giant Goliath.
ili kupigana na yule jitu Goliati.
Tomorrow, he wanted to kill him because he saw him as a threat.
Kesho alitaka kumuua kwa sababu alimuona kama tishio.
That is fickle people.
Hao ndio watu vigeugeu.
Today they can say, I support you. We will go together, my sister. You know I love you.
Leo wanakwambia tutaenda pamoja, unajua nakupenda.
Tomorrow,
Kesho
sorry, I have instruction to do this and that.
samahani, na maelekezo ya kufanya moja mbili tatu.
They are not reliable.
Hauwezi kuwategemea.
That is human being. Anytime, anytime, anything can happen.
Hao ndio wanadamu, wakati wowote chochote kinaweza kutokea.
They can change. They are not committed. They are not loyal. They are not loyal.
Sio waaminifu.
They can tell you, tuko pamoja.
Anaweza akakwambia we are together,
The phrase that I don't want to hear in this church.
kauli ambayo sitaki kuisikia hapa kanisani.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. This day they are shortening it. They say, pamoja sana bwana. I don't want that. While in their hearts, they know deeply down, they are not with you.
Wakati moyoni mwao wanajua kabisa ndani hawako pamoja na wewe, moyo wao hauko pamoja na wewe.
Their heart is not with you. That are fickle human.
Hao ndio wanadamu vigeugeu.
But our God, oh, He is faithful.
Lakini Mungu wetu
He never changes.
ni mwaminifu, habadiliki.
What He says, He is the man of His word.
Anachokisema anatimiza maneno yake.
He loves you.
Anakupenda hata unapofanya makosa,
Even when you make mistake, He's still there with you.
bado yuko pamoja na wewe, atatembea na wewe,
He'll walk with you. He's with you everywhere, 24/7.
yuko pamoja na wewe masaa 24 siku 7 kwa wiki.
That's why we should come to God and say, God,
Ndio maana inabidi kuja kwa Mungu na kusema, Mungu asante, asante.
thank you. Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
God is not human that you should lie.
Mungu sio mwanadamu.
That is in Numbers 23:19. God is not human that he should change.
Hiyo iko katika Hesabu 23:19.
Yeah, he cannot change his mind.
Mungu hawezi kubadilisha mawazo yake.
There is no promise that God cannot fulfill.
Hakuna ahadi ambayo Mungu hawezi kuitimiza.
Fifth reason to thank the Lord
Sababu ya tano ya kumshukuru Mungu
is because of his provision.
kwa sababu ya namna ambavyo anatupatia mahitaji.
Psalm 23:1 says,
Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza inasema,
the Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. God provided the need of Israel.
Mungu alitoa mahitaji ya Israeli.
He also provide our needs.
Ndiye pia anayetupatia mahitaji yetu sisi.
He is Jehovah Jireh,
Yeye ni Yehova Yire, Bwana atoae.
the Lord who provides. He'll provide what you are looking for.
Atakupa kile unachokitafuta.
Maybe you have not received it right now, but I tell you, the time is coming.
Pengine bado hujakipokea sasa hivi, lakini ninakwambia wakati unakuja,
Jehovah Jireh.
Yehova Yire atatoa, atafanya,
He will provide. He will do it because He is good, He is faithful,
kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu na habadiliki kamwe.
and He never changes. Hallelujah. So just stay tuned.
Haleluya! Kwa hiyo weka tu tayari, subiri huo usajili,
Wait for that admission. Yes, wait for that beautiful lady.
subiri huyo mchumba mzuri,
Wait for that handsome man.
subiri huyo kijana mzuri,
A reliable man who is not fickle.
mwanaume asiye na kigeugeu.
Those who are going are fickle. Let them go. Let them go.
Hao vigeugeu waache waende, hawastahili kuwa na wewe.
They don't qualify to be with you.
Haleluya!
Left, left, left.
Kushoto.
The one from God. The one from God.
Yule aliyetoka kwa Mungu.
A man of his word.
Mwanaume anayetimiza ahadi, mwanamke anayetimiza ahadi zake anakuja.
A woman of his word. He is coming. I'm telling you, I was him.
Nakwambia, lakini wakati ukafika,
A man of his word.
mwanaume wa ahadi zake akasema, nataka nikuoe, nataka nikuoe.
He said, I want to marry you. I want to marry you. Even when sometimes we quarrel, he never changes his statement.
Wakati mwingine tunapishana, habadilishi kauli yake, nataka nikuoe.
I want to marry you. I pray for that grace.
Na kuombea juu ya neema hiyo.
2024, we are praying for grace for many engagements here.
2024 tunaomba neema
Because today we saw the symbol.
kwa sababu
Today we saw the symbol like there is engagement coming.
leo tumeona dalili kama
Yes, yes, yes. And we are positioning ourselves for manifestation of many engagements here.
haleluya, na tunajiweka kwenye nafasi kwa ajili ya udhihirisho wa ndoa nyingi.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
We are going to celebrate in this house.
Tunasherehekea katika nyumba hii, ndiyo.
Yes. Amen.
Amen.
God, our provider. God, our provider.
Mungu anayetupatia mahitaji yetu atakwenda kufanya.
He is going to do it. Some of you, you are looking for capital for your business.
Wengine mnatafuta mitaji ya biashara.
We have a God who teaches us to profit.
Tunaye Mungu anayetufundisha kupata faida,
And we have God who gives us power to get wealth.
na tunaye Mungu anayetupa nguvu ya kupata utajiri.
I'm telling you, position yourself.
Nakwambia, jiweke kwenye nafasi.
Yesterday, I had international call.
Jana nilipata simu ya kimataifa.
Position yourself.
Jiweke kwenye nafasi.
Position. We are going somewhere.
Kuna mahali tunaenda,
We are going somewhere, and not in darkness. We are going in somewhere bright.
tunaenda mahali penye nuru.
Ha! Hey, I don't know. I don't know. God is bringing destiny helpers.
Mungu analeta watu ambao watatufikisha kwenye hatima.
You'll meet some people.
Utakutana na watu
You'll share big things.
ambao utawaambia vitu vyako vikuu,
They will be your business partners.
watakuwa washirika wako wa biashara,
And your destiny will change completely.
na hatima yako itabadilika moja kwa moja.
I'm telling you.
Nakwambia.
Ho, ho, ho. 6,
Sababu ya sita,
you have to thank the Lord
unatakiwa kumshukuru Bwana
for the people he allows in your life.
kwa watu wanaoruhusu maishani mwako,
You have to thank the Lord for all kind of people.
kwa ajili ya aina zote za watu.
I saw a certain text.
Nilikutana na ujumbe fulani,
Somebody say you have to delete all wicked people.
anasema ufute watu wote waovu,
Don't delete them before you learn what God wants you to learn from them.
usiwafute kabla hujajifunza kile ambacho Mungu anataka ujifunze kwao.
God allows people in our lives to mold us for character assassination.
Mungu anaruhusu watu kwenye maisha yetu ili kutufinyanga kwa ajili ya kuua zile tabia.
I'm telling you, we need bad people.
Nakwambia tunahitaji watu wabaya, tunahitaji watu wanaoua hatima,
We need destiny killers. Because it is destiny killers that will make you to become a prayer warrior.
kwa sababu ni wale wanaoua hatima ambao watakufanya uwe mtu unayeomba.
It is destiny helper that will help you to come out of your comfort zone and go out and to start your own business or to search for the job.
Ni wale wanaoshika wanaokupeleka kwenye hatima, watakutoa kwenye mazoea na kwenda kufanya kwenye biashara.
We need them.
Tunawahitaji, usiwafute.
Don't delete them. Learn first, then take that lesson.
Jifunze kwanza, kisha mchukue huyo mtu,
Because if it was wicked, if there were no any lesson,
kwa sababu kama ingekuwa ni ovu, kusingekuwa na somo lolote, Mungu asingeruhusu.
God wouldn't allow them. If God allows them, sit down.
Kama Mungu amewaruhusu, kaa chini.
God, what are you teaching me here?
Mungu, unataka kunifundisha nini hapa?
I told you there are time.
Na nilikwambia kuna wakati nilimwambia Mungu, toka kwa huyu msaidizi wa kazi, unataka nijifunze nini?
I told God, from this houseboy, what do you want me to learn? Because I think there is a very serious subject here.
Sababu nadhani kuna somo la maana sana hapa.
Oh, People, when they speak about people,
Tunajua watu wakianza kuzungumzia watu
they only speak about the people
wanazungumzia tu wale watu ambao watawashika mikono
who hold their hands, I'm taking you to this office, and you are employed here.
na kupeleka hiyo ofisi na umeajiriwa hapa, watakupa mshahara mzuri, kila kitu kiko sawa, lakini hawazingatii
They'll give you a good salary. Everything is okay. But they don't consider people who come to their lives,
watu ambao wanakuja kwenye maisha yao ambao watawasaidia katika tabia zao.
who will they help them in their characters. Hallelujah.
Haleluya.
God allow bad people to mold our character.
Mungu anaruhusu watu wabaya ili kutufinyanga tabia zetu.
Sometimes we have to be patient,
Wakati mwingine inabidi tuaibishwe,
to be humble.
tunyenyekeshwe,
It is we are learning to be careful, learning to be discerned,
tunajifunza kuwa makini, kujifunza kuwa watu wanaweza kufanya maamuzi,
and it can unlock your potential.
na inaweza ikafungua ule uwezo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you remember Peninnah's provocations?
Unakumbuka ule uchokozi wa Penina,
How it moves Anna to God?
jinsi ambavyo ilimsogeza Hana kwa Mungu?
She prayed until she conceived Samuel.
Aliomba mpaka akampata Samueli.
So sometimes we need Peninnahs.
Kwa wakati mwingine tunawahitaji wakina Penina,
They can wake up from our sleep
wanaweza kutuamsha kwenye usingizi wetu, na unaanza kuomba, Mungu ingilia kati, Mungu nisaidie.
and you start praying. God intervene. God help me. Yes, you learn to fast because of that lecturer.
Unajifunza kufunga kwa sababu ya huyo mwalimu,
Yes, because of that neighbor who is giving you sleepless nights.
kwa sababu ya huyo jirani ambaye anakupa kutokulala.
Haman, what did he do?
Hamani alifanya nini?
He helped Mordecai
Alimsaidia Mordekai na Esther kuomba na kufunga,
and Esther to pray and fast. And Jews were delivered.
na Wayahudi wakaokolewa,
And Esther, she came out of comfort zone.
na Esther akatoka kwenye hali yake ya mazoea.
So we should thank people, Lord, for all the people that He's allowing in our lives.
Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya aina zote za watu anaoruhusu maishani mwetu.
Last,
Na sababu ya mwisho,
nothing is impossible with God. We should thank the Lord because nothing is impossible with Him.
tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna lisilowezekana kwake.
Nothing is impossible with Him.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Open with me Jeremiah 32.
Fungua pamoja na mimi Yeremia sura ya 32.
I'll read verse 17.
Nitasoma ule mstari wa 17.
Jeremiah 32, verse 17, it says, Ah, sovereign Lord, you have made the heaven and the earth, and by your great power and outstretched arm, nothing is too hard for you.
Nasema, Ah, Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
We have all the reason to thank the Lord.
Tunayo kila sababu ya kumshukuru Bwana.
You think your situation is impossible?
Unadhani hali yako haiwezekani?
Consult Jeremiah 32:17.
Rudi kwenye Yeremia 32 sura ya
Nothing is too hard for God.
Hakuna lililo gumu kwa Mungu.
Nothing is too hard for God.
Hakuna lililo gumu kwa Mungu.
Can you shake your neighbor?
Unaweza kumtikisa jirani?
Neighbor, praise the Lord.
Jirani, Bwana asifiwe.
Neighbor, thank the Lord because there is nothing too hard for him.
Jirani, shukuru Bwana kwa sababu hakuna lililo gumu kwake.
Look at him or her.
Mwangalie jirani, jirani, hilo jambo
Neighbor, neighbor, that thing, it is too hard for God. It is not hard for God.
sio gumu kwa Mungu, halishindikani kwa Mungu.
It is not impossible for God. Neighbor, that thing, that mountain is not hard for God.
Jirani, hilo jambo, huo mlima sio mgumu kwa Mungu.
God will intervene.
Mungu ataingilia kati.
You are coming out.
Unatoka pale, unatoka
You are coming out in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu.
Praise the Lord.
Haleluya!
Shout to the Lord. You are coming out. You are coming out.
Unatoka hapo.
2024 is your year.
Mwaka 2024 ni mwaka wako,
2024 is our year at LAMPSHINE Church.
ni mwaka wetu kwa kanisa la Lampshire.
Yes, we are coming out.
Ndio tunatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu.
We are coming out. We are coming out. You are coming out in the name of Jesus.
Amen.
Shout to the Lord.
He deserves. He is faithful.
Anastahili, ni mwaminifu, Ndiyo ni mwaminifu.
Yes, he is. Let us raise to our feet and thank him and shout because his love endures forever.
Na tusimame kwa miguu yetu tumshukuru na tupige kelele, kwa sababu upendo wake wadumu milele.
He is good.
Ni mwema, ni mwaminifu, habadiliki.
He is faithful. He never changes. Hallelujah. He never changes.
Haleluya, habadiliki.
Hallelujah.
Haleluya, hakuna lililo gumu kwake.
Nothing's too hard for him. He is God of impossible.
Ni Mungu wa yasiyowezekana.
Bring that mountain to him.
Leta huo mlima kwake na uone nini Bwana atafanya.
See what the Lord will do. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What he waited for has come to pass. See what the Lord has done. Hallelujah, hallelujah. Let us go before God and thank Him for everything.
Twende mbele za Mungu tumshukuru kwa ajili ya kila kitu.
First, thank Him for this church.
Kwanza mshukuru kwa ajili ya kanisa hili, mshukuru kwa ajili ya kila kitu,
Thank Him for everything. Thank Him for the programs
mshukuru kwa ajili ya programu tulizo nazo
for 2023.
kwa 2024.
God help us to do several programs.
Mungu ametusaidia kufanya programu mbalimbali.
Professionals and Business Owners Forum,
Tumeanzisha jukwaa la wanataaluma na wafanyabiashara, Freshers Bank, Teenagers Talk,
Freshers Bar, Teenagers Talk, many, many things that happen.
vitu vingi sana ambavyo vimetokea.
Women Fellowship, Men's Fellowship, cell groups.
Fellowship ya wanawake, ya wanaume, cell, vikundi vya seli,
Yeah, Mikocheni program, Mikocheni Primary.
programu ya wanafunzi kule shule ya msingi Mikocheni, vitu vingi sana ambavyo Mungu amefanya.
Many things God did. Thank God for the pastors. Thank God for the leaders. Thank God for the praise and worship team. Thank God for everything. God gave us this instrument and many, many and big things are coming. Let us thank the Lord for the church. Let us start with thanking God for the church.
Shukuru Mungu kwa
Then we